Afadhali ufe ukijaribu kuliko ku give up, kuliko kujipweteka kwamba basi. Kisukuma tunasema kimburuzu ugundie. Kimburuzu ugundie maana yake nini? Unamjua kuku? Huwa mnaona kuku? Kuku akikimbizwa na kicheche, likishafukuzwa linafukuzwa, likichoka huwa linajificha, linaanza kusema, linalia tu we, we. Maana yake anasema haya kicheche nile yaishe, kicheche nile yaishe. Ndio msemo wa Kisukuma, kimburuzu ugundie, maana yake kicheche nile yaishe. Sasa nimechoka. Sasa katika mapambano ya maisha usiwe na hali hiyo kwamba tabu basi nileni mnimalize, basi matatizo nileni mnimalize. Hapana, never do that. Yani better die trying, ni aluta continua, mapambano yanaendelea. Wako hapa kimburuzu ugundie wengi tu mwe, basi sasa bora niende mbinguni. Na mbinguni huendi, huwa hawaendi watu walioharibikiwa mbinguni. Eti bora tu twende mbinguni. Unafikiwa na kufaka kwa design hiyo, tena ndio utaanza kuishi maisha marefu. Hawakufagi kienyeji namna hiyo. Hata ukisema sasa mbona kuishi nimekwisha, nimechoka. Umechoka wewe kuishi? Mwongo mkubwa. Ukiona moto unaungua hukimbii kwenye nyumba. Sasa na katika mambo ya imani ndio zaidi. We never give up. Huwa hatukati tamaa, unasonga mbele hata kama vitu vimefungana, unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele.
Kosa pamoja na hayo usikate tamaa. Oh, usikate tamaa wewe. Mungu yuko. Usikate tamaa.